Wewe.
Kabisa nakosea.
Amepatia.
And the winner is Mfaume Mfaume.
Mapafu ya mbona hujamalizia AKA?
What? Eh?
Second
Wewe, ndio.
Malizia. Second what?
out of the ring.
Oh,
Wasaidizi nje ya ulingo.
Ndio.
Box kazi ianze.
Aha.
Ela. Kuna kijana mmoja hapa bwana, aliposikia kwamba ndio unakuja akasema mimi hapa nina gloves zangu ndani pale.
Si useme tu kwamba ni wewe kijana gani? Wewe si umesema unapigana na Mfaume Mfaume hapa.
Ni yeye. Yeye.
Eh?
Akasema mimi lazima nizichape na Mfaume Mfaume.
Nini?
Sasa naomba niwakaribishe kwenye ulingo ndo. Tena uzuri na Faraji kocha yuko hapa.
Uongo dhambi jamani, nyinyi ni mtakufa. Eh?
Haya simameni hapo kati.
Sasa mi kocha akisema fanya nafanya.
Yusta eti unaonaje Faraji? Ruhusu basi Faraji.
Ngoja.
Tunamsikiza mpinzani kwanza.
Na vipi?
Mpinzani yuko tayari kuzichapa. Yusta wewe jifanye nani unapiga hivi.
Hapa ngoja kwanza.
Napitisha cha round.
Lazima hata mmoja Mfaume kaja na kocha wake hapa.
Pitisha round. We no excuse, no excuse. Kocha karuhusu.
Wewe kocha wako si ndo gloves zako ushakuja nazo?
Yusta simama upitishe round.
Hivi ni
Nilimuuliza mapema. Mfaume mwenzako wanayo mikanda ya ushindi.
Ndio.
Wewe mkanda wa suruali unao?
kwa sababu gani? Kwa sababu gani?
Usije ukatumwagia radhi hapa kwa
Sijapenda udhalilishaji.
Mimi nataka wazichape hapa.
Udhalilishaji.
Basi we nakwambia alijifanya yani anazipiga yani sasa subiri anakuja.
Ndio. Si haba, si haba. Si haba.
Wow, Mfaume tumefurahi sana kuwa na wewe.
Na mimi pia
Umetuona hapa sisi wote watatu ni shabiki zako sana.
nashukuru sana.
Na mimi kinachonivutia kwako kikubwa zaidi ni harakati zako, yani zile pilika pilika zako za kupambana.
Okay. Tena kipindi kizuri, mmepata taarifa kwamba nimezindua mashindano ya Mfaume Cup 2025. Bega kwa bega na mama. Hamna sehemu ya kukanyaga huko Mabibo.
Wow, wow.
Oh yeah.
Washindi ng'ombe watatu.
Wa.
Fainali.
Washindi ng'ombe watatu, yani kwa maana
Hivi.
Na kuna jezi pia 8.
kwamba
Kuna medali, kuna vikombe, timu itakayoshinda.
Timu itakayoshinda.
ng'ombe watatu.
Unamaanisha kwamba ni timu ya football?
Mpira miguu.
Okay. Okay.
Oh.
Oh.
Sasa kwa nini hujataka ndondi na wewe Mfaume?
Kwa sababu na mimi kabla ya kuingia kwenye boxing nilikuwa nacheza mpira. Kwa nimeanza kwanza na mpira, alafu season 2 itakuja boxing.
Afu boxing ndio imekutoa hatari.
Na mpira pia, kwa sababu mimi bila kuonekana kwenye mpira kocha wangu gomvi gomvi uwanjani nisingekuwa bondia.
Hebu tuambie kidogo kuhusiana na hilo. Wewe huo ukorofi wako.
Nilikuwa nacheza mpira. Kucheza mpira kati sio watoto wa Mabibo Manzese.
Ndio.
Kupushani kawaida.
Jamaica wa. Okay.
Basi kocha akaniona na alikuwa anakaa karibu na uwanja akanichukua. Nikacheza ngumi na kweli nikaona sasa huku ndo kwenyewe. Kwa sababu nilikuwa nikicheza mpira katika mechi 10 sifungi hata goli moja. Niko na mistake kabutu.
Lakini unapasua raia.
Lakini kwenye ngumi kwa watu walikuwa wanakaa kila siku gym.
Okay.
Kuingia kwenye professional ilikuwa ni mwaka 2014 mwezi wa 6. Ukiachana zile ngumi za ridhaa za kujitolea 2012. Kwa hiyo lakini kabla ya ngumi nilikuwa ndio maana marafiki zangu akina Msuva, akina Shabalala, akina Kevi Kiduku Sabato, akina Kibwana Shomari.
Oh wow. Oh wow.
Na naujua sio kama siujui, sema nilikuwa sina bahati ya kufunga. Na nilikuwa sipendi namba nyingine zaidi ya Fuadi.
Okay.
Wow. Hebu hapo sasa, maana umetupa historia ya jinsi ulivyoingia kwenye ngumi ambayo ni very interesting.
Ndio.
Lakini hebu kabla hatujachimba zaidi kwenye ngumi ambako uliko sasa hivi, tufahamu tu Mfaume, mtoto wangapi kwao, mama yake anaitwa nani, baba yake.
Ndio.
Yaani tukufahamu tu kwa sababu sasa hivi status yako you very high.
Mimi mzee wangu ni anaitwa Ahmad, lakini maarufu Mzee Mfaume kwa sababu babu yake ambaye ni marehemu, na mimi si ni babu kwa sababu babu mzaa babu.
Baba yako mkubwa huyo. Hayo mengine tuachie sisi, wewe ujue huyo baba yako mkubwa.
Lakini mzee wangu alibahatika kuoa wanawake watatu, ambaye ni mamangu mimi, ni na mama mwingine wa kaka zangu na mama mwingine wa dada zangu. Kwa hiyo mama mmoja, sisi hapa kwa kwetu sisi tupo wanne. Wa kwanza dada yangu, wa pili dada yangu, wa tatu kaka yangu, wa nne ni mimi. Huyo tumbo moja. Alafu kuna ndugu zangu wengine walikuwa watatu, ila mmoja ametangulia mbele zake. Wamebaki wanaume wawili, mmoja Mohamed, mmoja Rajabu. Na kuna dada zetu wengine kwa mama yetu mwingine wako wawili. Kuna Kate, kuna Alaya na Mea. Kwa mpaka sasa hivi tumebaki watoto 8. Na dada yetu naona mpaka sasa hivi angekuwa hai, japokuwa Mwenyezi Mungu amempenda zaidi, kwa hiyo tungekuwa 9, kwa hiyo tumebaki 8. Lakini katika familia yetu au katika ukoo wetu mwana masumbwi ni peke yangu.
Japokuwa mzee wangu nikikaa naye mimi nilikuwa na wewe umelisi kutoka kwangu wewe.
Na baba
Baba huyo. Ahmadi huyo tena.
Sasa kama wewe mzee wewe msomi sana. Sababu baba yangu Mungu alimjalia mashallah alikuwa na elimu ya juu sana.
Eh. Eh.
Na mtu sote akiwa na elimu ya juu mambo ya ngumi ngumi, hata tunaona nchi za wenzetu. Asilimia kubwa mabondia wengi wametoka katika mazingira magumu. Sidhani kama kuna mtoto ambaye kasoma sana alafu acheze ngumi.
Oh yeah.
Sisi ambao tulikuwa katika mazingira ya 1 2 3, maana nilivyokuwa na katika makuzi yangu, bahati mbaya mzee naye kwenye kazi mambo akaya yameenda ndivyo sivyo.
Ndivyo sivyo.
Kwa hiyo sikupata nafasi ya kusoma, japokuwa leo mzee, lakini akiniangalia anasema sijutii, japokuwa kwamba mwanangu nimefeli kukusomesha, lakini kipaji unacho, Mwenyezi Mungu hajanizalilisha.
Unacho.
Lakini lengo langu kwamba ningetamani sana uwe bondia, lakini kwamba una elimu ya juu, lakini ndio vile kama baba usijali, ndugu zangu wamepata nafasi ya kusoma, mimi sikupata, lakini nimeona jitihada zako wakati nafanya mazoezi, japokuwa ulikuwa na changamoto, lakini ulikuwa unahakikisha chai na mkate nilikuwa sikosi, uji nilikuwa sikosi, kwa hiyo nikanapata morali
Oh. Oh.
Mm.
yeah.
Ya kubondana.
Mm.
Ya kupigana mpaka namwambia bwana baba, hii safari ya kwanza na kwenda Uswizi. Akasema Uswizi benki kuu ya dunia au unaenda Switzerland? Maana kuna nchi mbili zimefanana kidogo, kuna Switzerland
Ndio.
Na Uswizi, yes.
na ya Afrika hii.
Uswatini huko.
Unaenda wapi sasa? Huku Swaziland au unaenda Switzerland? Benki? Baba naenda benki kuu ya dunia. Mwanangu usiniambie elimu yako hii unaenda.
Oh.
Kaambia naenda, mimi siamini. Mpaka siku ananisindikiza airport.
Mm.
Nikamwambia mzee unasemaje? Unataka twende na wewe kanisindikize au?
Ndio. Ndio.
Maana mzee wetu alikuwa ni mtu wa utani utani.
Jamani.
Eh.
Ndio.
Mimi nakutakia kila heri. Kwa hiyo nikaenda Uswizi, kuna katika tulifika mpaka Geneva.
Eh. Mm.
Nilikuwa nasikia tu Geneva, Geneva, nikaiona nikasema mashallah.
Mm.
Kaenda katika mji unaitwa Bern nikacheza. Kwa bahati mbaya nikapoteza pambano raundi ya 8.
Mm. Mm. Mm.
Kinashukuru Mungu nimerudi. Sikukaa sana nikapata safari ya Urusi. Mzee akasema watoto zangu waliopata nafasi ya kusoma hawajaenda, wengine hata Kenya.
Bwana Ulaya. Mzee huyo.
Nilikuwa najutia, lakini naomba Bwana, Mungu mkubwa sana, kikubwa mtangulize Mungu, endelea kufanya mazoezi kwa bidii.
Eh.
Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa
Umezungumza jambo hapo, umesema kwamba haujapata bahati ya kusoma na hata mzee wako mwenyewe pia anakubali hilo, lakini still bado yuko proud, bado anajisifia kwamba wewe ni moja kati ya mtoto ambaye unayezunguka nchi tofauti tofauti.
na sasa
Vipi hiyo michongo ya kwenda katika hizo nchi tofauti tofauti? Unaweza kuikamilisha vipi ukizingatia wale wanazungumza lugha kidogo ambao tunaamini kabisa kwamba ni lugha ya Kisomi?
mimi bwana, kusema kweli lugha gongano. Naweza nikakaa hivi nikakusikiliza, what is this, what for? Kwa hiyo nikaa kidogo na kuelewa nini unamaanisha, lakini kuna vitu vingine kuvitamka unashindwa.
Eti.
Lakini ukiwa umezaliwa Tanzania, hakuna Mtanzania mnyonge anayeshindwa kujiongeza. Wewe unataka wali na kuku, utashindwa kujiongeza hata kama lugha hujui.
Utapiga atakwia?
Wewe unasemaje?
Kwa hiyo unasemaje wali na kuku, unasemaje sasa?
Mimi nilipofika excuse me, akaja kunisikiliza. Naelewa excuse me maana yake nini.
Ndio.
Sasa nitaka kuunganisha wali na kuku, nitasemaje sasa hapa?
Ndio.
Nikasema, hey, can you help me give me and rice and nikafanya mikono kama leo
Hatari.
Jana
mzungu akajua kabisa kwamba huyu rice na maana ni wali hivi
Wali kuku.
Ndio.
vibao hivi,
Ndio.
Chicken.
huyu kuku. Na wazungu wanajua, kishaona ngozi nyeusi wanajua kabisa sawa. Ya, ndio maana sasa najivunia pia kuwa Mtanzania na tunaongea Kiswahili fasaha, lakini pia niwapongeze taifa la wenzetu China.
Bado kwenye lugha.
China hawana makuzi.
Mm. Mm. Wale makosi kivipi?
Hawana mambo haya sio ya kusema kizungu
Ya kizungu nini?
Mm.
Yani hawana shobo hizo.
Ya, kwa sababu mimi nisha kwenda kuna nchi moja nafikiri ipo katika bara la Asia inaitwa Chicago.
Yeah.
Nilipata nafasi ya kwa hoteli moja na bondia Mchina.
Mm.
Alikuwa ongei kizungu.
Kichina tu.
Yeye Kichina tu.
Mikataba unasaini vipi baba?
Sasa kwa kuwa huku
Hela zako pale ni unazijuaje kwamba this is my
kwenye hela kwenye Mtanzania wewe andika hata Kiruguai,
Zimetimia.
Kichina?
andika nini, lakini kwenye hela pale anajua hii ni dola kiasi gani. Anakuwa anajua, lakini pia vile vile hauwezi kusafiri bila kuwa na matchmaker.
Oh yeah.
Oh yeah.
Ni Mtanzania. Bwana, kuna mechi bwana ya kwenda kupigana labda Australia au nchi yoyote. Anaenda kucheza na nani, anakuonyesha bwana mpinzani wako huyu.
Mm.
Unaingia box yake unamwangalia sawa.
Mm.
Ofa yao bwana, ofa yao ni hii. Unaangalia vipengele vingine pale basi sawa, naomba mkataba.
Mm.
Unatoka pale hata kama lugha hujui na kufuata hata wewe, si ndugu yangu?
Ndio.
Ndio.
Bwana blaza, mimi siuelewi mkataba unisome. Bwana mkataba bwana unasema unaenda kucheza na mtu fulani, siku fulani, eneo fulani.
Mm.
Kila kitu malazi juu yao. Na baada ya pambano malipo yako ni haya. Kwa hiyo unatoka pale wewe na mawili.
Kila kitu juu yao, yani usafiri kwenda na kurudi, malazi yani inamaanisha kula, kulala na vitu vingine. Na baada ya pambano malipo yangu ni haya.
Okay.
Haujawahi kuzungukwa siku moja?
Nje.
Yani kuzungukwa kwa maana ya kupigwa, yani kwamba umeahidi hiki afu mtu,
Kupigwa. Unapigwaje sana na huyu nani?
Kwa malipo, yani malipo.
yani sio kwa malipo, sio kupigwa.
Hiyo ilishawahi kutokea, lakini sio kwa mechi za nje.
Sio kupigwa ngumi, pambano. Ilitokea mechi za hapa nyumbani.
Za hapa nyumbani.
Za hapa Okay.
Okay.
Marafiki unawa control vipi? Moja kati ya story ambayo imeshawahi kunisikitisha kidogo ni ile story ya Mike Tyson.
Ndio.
Anasema kwamba moja kati ya jambo ambalo ameshawahi kufeli kweli kweli ni kuzungukwa na marafiki ambao walimfanya mwisho wa siku akaja kupoteza zaidi ya bilioni 500.
Ndio.
Si ndio?
Sasa
Marafiki wewe ni unawa control vipi ukizingatia saizi Mfaume bwana ndio man of the match nini anaangaliwa pale mabibo Tanzania East Africa, wewe ndio king.
Of course he's the king.
kwanza mchezo wetu sasa wa mtu mmoja mmoja, unajua tofauti na wenzetu hao wanaocheza mpira. Unakuta timu labda kuna wachezaji zaidi ya 10 na kila mchezaji mmoja ana mashabiki zake. Kwa hiyo wewe ambaye utakayekuwa uendi sana na marafiki zako wanaweza wasije kukusapoti, lakini wale 9 wanaobaki watakuja kwa ajili ya kuwasupport wenzako. Kwa hiyo timu itaonekana, da bwana, timu hii ina mashabiki wengi. Lakini kuna mmoja pia ikumbuke kwamba mashabiki zake hawapo, lakini ngumi zipo hivi, endapo utakapokosa marafiki, nani ataenda kwenye pambano lako?
Hakuna.
Hakuna. Mwisho wa siku promoter hawezi kukupa wewe kazi. Sasa urafiki ukizidi sana na uaminifu, Tyson Chobuge ni kumchukua mtu kama kuwa mweka fedha zake, ndio kilichomtokea yeye, ndio kila kitu, alimwamini akamzunguka, ikatokea kutokea. Lakini sasa kwa sisi hatujafikia level hizo bado, ndio ngumi
Wewe pesa
Oh
sasa hivi.
zako nani anatunza?
yeah.
Mamangu
Wow.
Oh, jamani.
Na mama, tukianzia hapo kwa mama yako, nimemuona kwenye mapambano mengi ambayo karibia kila pambano unaloshiriki
No.
na yeye ni mpe big up kubwa sana.
mama yako huwa anakuwepo.
Mimi napenda kumuita Mama Aziza kwa sababu dadangu wa kwanza ni Aziza. Napenda kumtaja Mama Aziza.
Ndio.
Yeye ndiye alikuwa mtu wa kwanza kumshawishi baba, kwa sababu baba alikuwa hataki kabisa mimi nicheze ngumi. Alikuwa anapambana mzee wangu, japokuwa mambo alikuwa sio mazuri, mara kaniletea njumu, mara kanjumu, unaelewa maana yake nini?
Viatu
Si vile viatu kuchezea
Ndiyo.
vile vya
mpira
Viatu vya kuchezea mpira, mara
mipira.
vile.
kaniletea jezi. Yaani mradi tu nicheze mpira. Lakini sasa mama nikamwambia na mama kwa nini?
Utoke kwenye ngumi.
Alafu mama kipindi kile kesi zilikuwa zinakuja nyumbani, muda mwingine nimeumia mimi.
Na mwingine muumiza mtu.
Muda mwingine nimemuumiza mtu, alikimuumiza mtu ndio inakuwa tatizo sasa. Unakuta hela zinatoka mfukoni kwenda kumtibia mtu, na sisi majirani tulikuwa tufikishani mbali.
Mama enda.
Kimuumiza mtu zinaishia tu hapo hapo.
Kesi inaishia hapo hapo.
Sasa mama, sisi hatuna kitu. Wewe kila siku mara umeumia, mara umeumiza wenzio. Mama ndo akamshauri baba, bwana wewe unaangalia wacheza mpira, huu mpira hautaki. Na nimejaribu kuangalia marafiki zake hapo mtaani, asilimia kubwa wanafanya mazoezi ya ngumi. Kwa nini tusimruhusu mtoto?
Wow.
Mimi bwana, mchezo huu hatari. Kuna siku nimeangalia sijui alfajiri pambano la Mike Tyson sijui na Bonta, sijui akaelezea story kwa kirefu, mama mchewoga ama akamwambia acha bwana. Kwa nini unaongea hivyo bwana? Unajua siku zote sisi tunakuwa wababe sana.
Ndio.
Ndio, ndio.
Lakini usiseme hivyo bwana. Huyu mtoto tumruhusu, mama akapoa.
Wow.
Mimi nakuomba bwana, mbona wachezaji mpira wanavunjika?
Sembuse ngumi.
Ehe, ndio.
Na mama kama angekuwa anajua zile stories za kina Vivian Foe, na yeye mama angeingizia kama mzee alivyoingizia ya
Ina maana
Umeona sasa.
Bota. Mbona wanaanguka, wanaumia, wanapata matatizo, wanafanya kazi maofisini. Mimi nakuomba bwana, huyu mtoto wetu tumpe baraka basi.
Tumpe baraka.
Na mzee kishingo pande hivyo hivyo akakubali. Mwisho siku mzee wangu makazi yake yako Kigamboni Mwongozo,
Akakuruhusu.
Okay.
njoo kunikufanyisha mazoezi. Alipona sasa jina Mungu kajalia, na tunashukuru Mungu East Africa hapa kidogo, kutokana na hali ya sintofahamu kidogo ndo ngumi hazisikiki sikiki, lakini kabla ya
Ehe, linakuwa.
Ndio.
kutokea matatizo East Africa pamoja na TV na media zote zilikuwa zina support kubwa sana.
Mambo yalikuwa yes.
Kwa hiyo mzee sasa akikaa kule shamba mnamsikia wewe mwanangu huyo.
Kabisa.
Oh, Mfaume huyo.
Ndio.
Wow, msikilizaji
Kwa hiyo
Noma.
Alafu naye
tutaendelea.
umemchagua mama yako
kule
Yusta.
kuweka pesa kwa sababu alikuwa anatoa pesa zake kukuhudumia wakati ule unamtia hasara.
naam kwamba
Kwamba umemchagua mama yako kusimamia masuala yako ya fedha kama vile kulipa fadhila wakati.
kingine kwamba mama alikuwa ni mstari wa mbele. Yaani automatically babangu mimi ni muoga. Yeye akikaa tu kijijini kule na marafiki zake, bwana tumesikia bwana Mfaume bwana. Na jina kule mzee hajulikani kwa Ahmad. Kule anamjua mzee Mfaume.
Ndio.
Na ndio maana hata mimi Siitwi Mfaume Ahmadi.
Unaitwa Mfaume Mfaume.
Mfaume Mfaume.
Mfaume Mfaume. Kwa hiyo kule kote bwana babake Mfaume. Kwa hiyo sasa mzee kwa anafaidika kusikia vile, na mama lengo la kufanya vile ni mama alikuwa ni mtu ambaye kila pambano mzee alishuhudia pambano moja tu toka anaanza kucheza ngumi mpaka leo.
Ana. Na ile pambano ulishinda au ulishindwa?
Ile pambano kumalizika, jamaa akakimbia raundi ya kwanza ile Arusha.
Ah, yes.
Yaani ndio pambano la kwanza toka naanza ngumi mpaka hapa leo. Lakini mama toka pambano la kwanza nacheza Manzese, sio nacheza wapi, mama niko naye. Kuna pambano moja mama aliniambia, muulize kocha wangu hapo Blaza Faraji.
Eh.
Mama analia, sitaki mwanangu acheze ile pambano. Kwa sababu gani? Mama analia,
Nakumbuka ile.
Eh.
watu wamemjalia, kocha Faraji, kocha Ngemba, kocha mama, mama analia sitaki. Kwa sababu gani?
Eh.
Muda huo tumetoka kupima habari maelezo.
Mm.
Mama kakaa kwenye taarifa habari ya ITV, anaangalia zile tambo, sijui siku ya moja kabla
Eh.
Ndio,
Eh, eh, eh,
pambano
ndio.
eh.
nilikuwa anacheza na bondia mmoja, Mungu ampe maisha marefu. Sasa hivi yuko South Africa, anacheza boxing South Africa, lakini ni Mtanzania, anakaa Imbrati.
Okay.
Alikuwa hatari, hajawahi kupigwa hapa, kashapiga Thailand huko, kashapiga Australia. Alikuwa na jina afu alikuwa anatisha, ukimwangalia hivi unasema huyu ni mtu
Au jitu.
Au jitu.
Au jitu.
au roboti? Hiyo mpiga ngumi gani huyu mtu itamuingia? Sasa ule muonekano wake tu unatisha.
Ndio.
Ukamtia hofu mama.
Sasa zile kauli ndo zilimtia sana hofu. Tumekaa, muulize kocha.
Akaanza kulia. Faraji, utakuja utie story kidogo.
Tumekaa pale kwenye habari maelezo tunapima, kwa sababu pambano lilikuwa mara ya kwanza, mara ya kwanza lilifanyika. Promoter alikuwa Saidi Mkigoma anaitwa, anafanya kazi pale NIT Yengo. Alienda pambano lakini hakuweka ulinzi wa kutosha. Pambano lilikuwa na ushindani mkubwa sana na Kozi na Gine kule Kwame kule Mburahati.
Ndio.
Ukumbi aliufanya Friends Corner.
Ndio.
Kutokana na ukubwa wa mechi na ukubwa wa bondia, kwa sababu jina lilikuwa bado, hata safari hata muda hata Uswizi sijaondoka.
Eh.
Ikabidi sasa ile promoter aliandae pambano likawepo. Siku ya kupima face off, mimi niko na Marehemu Mashali, alafu Marehemu Mashali kabla ya kuwa na mimi, yule Segu ndiye aliyekuwa rafiki yake. Sasa wale mashabiki wa Segu wakasema huyu ina maana vitu vingi vya Segu katusaliti Yuda, ameenda kwa huyu.
Ndio.
Ndio.
Sasa tutamfurahisha siku ya kupima. Kwa hiyo wamemweka kwamba huyu akija siku ya kupima huyu lazima tumzingue Mashali. Na yeye Mashali ana akili. Sasa Mfaume, huyu Segu nilikuwa naye kabla ya kuwa na wewe. Kwa hiyo nimewakataa nipo huku na kozi. Kwenye kupima hiyo watanizingua sana.
Mm.
Lakini Marehemu Mashali alikuwa naye mtu ampenda sifa.
Eh.
Akavaa suti, kaenda saluni, kapanda rasta zake, kapendeza. Tukaenda kwenye kupima, watu walikuwa wengi, yani pa kukanyaga kama unavyojua kawaida yangu
Ndio.
Shughuli pevu, eh.
nikiendaga Sasa na mimi mwenyewe yule sasa yule Segu na yeye wameungana kule kote.
Ah.
Manzese, Mburahati, si wapi, si wapi.
Mtu nyomi.
Na muda huo Segu kataka kumpiga Biupengo kipigo kibaya.
Ndio, Abi Upengo.
Hatari.
Kwa hiyo sasa watu wakasema sasa tukimpiga na Mfaume tunakuwa
Eh,
Tumemaliza.
tumemaliza, bondia wetu acheze na Mtanzania tena. Sasa na mimi kipindi hicho sina jina.
Ehe. Ndio.
Basi kwenda kupima pale, watu walikuwa wengi sana. Watu wakaanza kumshikashika rasta zile male Mashali, wewe nini msaliti wewe? Kwa hiyo sisi za kambi umeenda kumpa Mfaume. Wewe utavuta rasta sasa nakosa kwa hizi dharau.
Eh.
Inakuwaje? Oh, yeah. Basi ikatokea complain bwana.
kwenye upimaji.
Ilitokea fujo kubwa sana. Watu wanaweza kafika, naweza kusema hivi brother, ile kwa kukisia watu wamefika ngapi? Ukichanganya.
Eti Faraji.
Ule umati
Bwana hata uwanja wa Taifa unajaa ujue.
Eh, eh.
ulikuwa mkubwa sana.
Okay. Ulishinda ulipigwa?
Hapo kwenye
Ngoja sasa.
Eh.
Fujo.
kupima.
Eh.
Wewe ilitokea balaa kubwa sana. Tena tunashukuru serikali yetu kipindi hicho ya Mheshimiwa Dr. Magufuli.
Hmm.
Hakutaka mambo yawe makubwa. Ilitokea fujo mpaka Stabagi ya pembeni huku. Watu walivunja kipindi kile vio nini, lakini kwamba aishajua kwamba hii ni michezo na ni mashabiki, basi serikali yetu ikaweza kumsamehe promoter.
Eh.
Sasa watu walivyoona ule mkusanyiko wa promoter, kwa sasa hii biashara hii game tuiweke, lakini tukiiweka hii tusiwakutanishe mashabiki, tuwakutanishe mashabiki watano wa Segu
Mm. Sawa sawa.
Eh.
Mhm.
na mashabiki watano wa Mfaume.
Wa Mfaume.
Kwenda kupima wapi? Habari maelezo posta.
Ndio.
Mhm.
Ehe.
Tukapewa muda wa kujiandaa.
Na kujitamba.
Sasa siku ya siku imefika kwenda kupima, ndo tumeenda habari maelezo. Hicho kisa ndio kilimfanya mama akalia masaa mawili na kusema siji mimi kuangalia ngumi, pambano linachezeka wapi?
Mama Aziza huyo hapa.
Uwanja wa Taifa indoor, ule uwanja wa basketi wa ndani.
Eh, eh.
Mimi bwana kufika pale mimi saa 5 bwana shehe.
Eh.
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, mashabiki wajitokeze kwa wingi siku ya kesho.
Segu ni bondia mkubwa, ni bondia mzuri na mimi ni mzuri zaidi yake. Mashabiki wajitokeze, nakumbuka mpaka maneno.
Ndio.
Wajitokeze kwa wingi kuja kuangalia burudani, lakini mchezo kwa mzuri tampiga.
Mm.
Nimefanya mazoezi kwa ajili ya kumpiga na yeye kafanya mazoezi kwa ajili ya kunipiga.
Mm.
Ehe.
Lakini mimi nampiga kwa sababu nipo na kocha bora.
Ndio.
Ehe.
Lakini ikumbukwe kwamba watu walinipa mimi 5%, Segu alimpa 95% za ushindi.
Mm.
Asante.
Kocha wangu akabadilisha. Akasema Mfaume mwanangu nakupa 95, Segu nampa 5. Kwa hiyo nikapata nguvu na mimi. Kwa hiyo nikawa naongea kwa kujiamini.
Mm.
Alipoingia Segu kama kitambaa, kama komando yani, anatisha afu
Mm.
Eh.
kitumbo wazi.
Mm.
Sasa si ndugu zangu wa ITV, kwa sababu walimuona jamaa walimzumu kidogo, basi akazidi kutisha mara 100.
Eh.
Mhm.
Nasema hivi, huyu mtoto akashauriwa kucheza ngumi na mama yake.
Lazima mama akimbie kama amuona.
Sasa nasemaje, kasogelea kamera.
Ndio.
Jasho linamtoka, akachukua kitabu chake kafuta kwa hasira. Nasemaje, mama yake kesho sije kwa ngumi, ulingo mzima utatapakaa damu za mwanae. Namuua. Hapo akaondoka kwa hasira.
Mama sasa.
Mama kakaa TV, nilivyoongea inaposemekana, kwa sababu sikuwepo nyumbani, mimi timu yangu na kozi nipeleka hotelini.
Eh. Eh.
Wanasema bwana mama alivyokuwa anaangalia taarifa
Yeah, sogelea kidogo kipaza sauti wakusikie.
Anaangalia
habari na baba akafurahi kuona mwanae nimetoka kuhojiwa ITV na media zilikuwa nyingi, kafarijika.
Eh.
Alipokuja Segu sasa.
Wanasema sasa alivyosegu hata kumaliza hajamaliza, mama akaangua kilio.
Kwamba huu inaletewa msiba.
Jitu lenyewe ndio ile inaenda kumpiga mwanangu.
Hapo sasa uzuri wake ile CD ya alocheza na Pengo alikuwa anayo.
Eh. Eh.
Kila siku alikuwa
Ndio.
Ndio.
anaangalia, na Pengo alipigwa kweli kweli, japokuwa sawa mtu jirani yangu wa Manzese, lakini
Eh. Eh.
Ami Upengo.
kiukweli hata alokuwepo aliona.
Cha moto alikiona.
Umeona bwana.
Ndio.
Eh.
Sasa na ukiangalia Segu na Pengo wote muonekano wao unatisha yani, watu wa kazi
Eh. Ndio,
Huyu Ami
yani.
ndio.
Upengo mtu.
Alafu wewe tukikuangalia hapa.
Noma.
Sasa mama ile CD akawa anaangalia. Sasa mama ukiachana zile kauli zake kabla, mwanangu huyu bondia mzuri sana.
Mm.
Wewe ni mzuri, lakini huyu raundi zake hizi.
Mzuri zaidi.
Eh.
Mbili kakumaliza.
Yani hizi ukivuka hapo raundi ya pili, basi mama yako pale nitakapokuwa kwenye siti, mimi anakunywa maji yangu safi, juisi kama kuna chakula pia vile vile nitakula.
Ehe.
Yaani asipokupiga ndani ya raundi
Sitokuwa na mawazo.
Najua mwanangu utashinda.
mbili.
Kwa hiyo sasa mimi nikanafanya mazoezi nikikumbuka kauli ya mama kwamba Segu na kweli raundi ya kwanza ya pili ilikuwa cheke na mtu.
Eh.
Mm.
Hata nani ya Upengo alipigwa 1-2, alisedeka kuanzia mwanzo wa lingi mpaka karibia kutoka kwenye lingi.
Eh.
Friends
Eh.
Noma umbali huu.
Corner na mimi nilikuwepo.
Eh.
Na sio kama nilikuwepo niko mbali, na mimi nilikuwa second kwa sababu kipindi kile Segu anacheza naye alikuwa yupo kwetu.
Eh.
Japokuwa kocha alimzuia bwana usicheze au kufiti.
Mm. Mm.
Pengo akajamini mimi.
Mi nataka nijue mwisho wa siku sasa, maana na muda na wenyewe unaenda.
Basi bibi mkubwa akalia, viongozi wangu akamfuata. Sasa mimi sasa nikaingia na ubaridi.
Eh.
Sasa mama kila siku kwenye mapambano nipo naye.
Ehe.
Leo inakuwaje?
Ehe.
Na mimi sasa kulia natamani.
Eh, kusema huwezi kushinda.
Lakini niko fiti sababu leo nimeshafichwa huko na kozi mapoli, nimeshafanya mazoezi yote, niko fiti na jamini. Sasa lakini sasa ule ubaridi wa mama. Na mimi nikaogopa.
Unakutisha.
Eh.
Basi viongozi wangu akamfuata mama, bwana mama sikiliza. Mara nyingi mwanao akihojiwa anasemaga kesho nitamua mtu. Je, mwanao kashaye kuwa? Hajawahi. Haya, kama hajawahi unaogopa nini hichi alichokiongea Segu? Kasema mimi ni mshauri kwa kucheza ngumi la kweli. Damu zitatapakaa ulingoni. Mimi siji. Watu wakamuomba huku na huku.
Eh.
Basi mimi nikabidi nitoke hotelini kwenda kumpa yeye kwa sababu kocha alinifuata. Nikamwambia sawa twende. Kaenda mpaka nyumbani kwa kama mama sikiliza bwana, mimi mwanao nimefanya mazoezi niko fiti. Na kweli nilifanya mazoezi.
Kwa hiyo okay, mama alikuruhusu ukashiriki.
Ngoja sasa nakuja huko huko.
Eh, sawa, umeona muda ule pale. Tunaangalia na muda, yani story tamu.
Hapa si mbali, itaishia kati ndo vizuri.
Hamna tumalize.
Haiwezekani, we, haiwezekani.
Kuna mimi siangalia sana tamthilia. Kuna season 1 alafu kuna nini?
Kwamba kuna inayofuata ndio.
Kuna mwendelezo.
Haya,
Episode.
Tumalizie hiyo.
basi subiri kidogo.
254 ni aje? Kutoka 254 anaitwa
Very baby.
V the storyteller from Soul Generation and nawakilisha 94.7 pale Nairobi, East Africa FM, au sio?
huyu hapa anadondoka live ndani ya Friday Night Live kuanzia saa 3 kamili usiku kupitia East Africa TV. Wanangu wa Kenya, nasema hivi.
Maji yamelowana wewe.
Jamani, tuko na Mfaume Mfaume, dakika ziko 3. Kwa hiyo sasa, kwa hiyo ndo unatukatili hivyo.
Sawa, ngoja nimalizie haraka haraka ili mashabiki zangu
Ay, malizia. Ile faraja aongee kidogo.
basi
Haina shida hata kumaliza na mfano.
Eti ay.
basi nikamfuata mama, bwana mama, 1 2 3, naomba mwanao baraka zako, nimefanya mazoezi. Nikamfariji yale maneno yako, aliniambia kwamba raundi zake ni 2 tu, na kuhakikishia mama sitopigwa raundi ya kwanza wala raundi ya pili.
Wapi?
Lakini siku ya siku mpaka promoter kafunga geti, hamna kuingia watu ndani, uwanja umejaa.
Nyumi.
Ile raundi ya kwanza na ya pili, kama angekuwa mtu ambaye hana moyo, akia Mungu alikuwa ananyosha mikono juu. Jamaa alifungua booster, siwezi kusahau katika maisha yangu.
Ukakomaa.
Mweze kocha. Raundi ya kwanza ukumbi mzima mashabiki zake wamelipuka. Japokuwa na mashabiki zangu walikuwa mguu nje.
Mguu
Ngoja.
Nda sasa ile raundi ya kwanza na pili ndio ikawanyong'onyesha kabisa.
ndani.
Kuangalia raundi ya pili imeisha, na mama na mwana anafungua maji yake anakunywa. Ona blaza.
Wow, kama alivyosema.
Raundi ya tatu, ya nne, ya tano, raundi ya saba mashabiki zake CD nayo wanaondoka.
Mjagaza.
Raundi ya saba pamoja kwa raundi 8 kipindi hicho alikuwa mratibu alikuwa ni marehemu Ustaz Yasini Abdalla. Raundi ya 8 ndio mapambano imeisha, tunasubiri mshindi. Kutokana na jina lake lilikuwa kubwa, ikabidi waitoe pacha, waitoe sare.
Ulikomaa hatari sana.
Hatari kabisa. Haya.
Ikatokea nafasi mtu anatakiwa aende kucheza Uswizi. Yule Ustaz Yasini akatuma video. Rekodi yake Segu kapiga Australia, kapiga Thailand na hapa hajawahi kupigwa. Mimi na sijui 3 sijui 4, lakini wazungu wakasema tunamtaka huyu. Huyu kashinda, tunamtaka huyu.
Wow, wow, wow.
Ndio mara yangu ya kwanza kupanda ndege la KLM.
Oh, kaenda Uswizi hiyo
Si ndio?
Kenda Uswizi hiyo.
mwanangu.
Si ndio?
Asante sana Mfaume Mfaume.
Haya, tuko na kocha pia hapa eh? Amalizie kwa kusema jambo lolote.
Yeah.
Mimi nachopenda kusema kwanza nashukuru sana East Africa kutupa nafasi leo kuja kufanya kipindi. Lakini pia nachopenda kuongelea, tumeisha mashindano Mfaume Cup Mabibo. Kwa hiyo leo kuna mechi ya Bongo Beach na Macho Macho, timu ya Mzee wa Box.
Macho macho wangu.
Kwa hiyo tunaomba wakazi wa Mabibo, Tabata, Kimara, Ubungo waje kwa wingi kuja kumsupport bondia wetu.
Hiyo hamna pa kukanyaga leo.
Kwa
Leo.
Hatari?
sababu leo kutakuwa patoshi.
Ndakuwepo.
Shukrani.
Yeah, kutakuwa patoshi.
Nikushikilie kidogo kocha kidogo.
Yeah.
Tumevuka boda kuiunganisha miji mikuu ya Tanzania, Kenya na Uganda, na kwa pamoja tumeichagua EastAfricaRadio kutuleta pamoja.
EastAfricaRadio. Together tunawakilisha.
Saa 5 kamili tumekaribishwa. Endelea kocha.
Kwa hiyo naomba mashabiki waje kwa wingi kuja kumsupport bondia. Unajua Mfaume ni mtu wa watu, ni bondia ambaye ana mashabiki wengi sana Mabibo, Manzese, Tabata, Buguruni, Kimara. Kwa hiyo sasa hii tumelifanya kwa ajili ya kulipa fadhila kwa mashabiki wetu, tumeunganisha watu pamoja kwa ajili ya kulipa fadhila, kwa sababu tukiwa tuna fight sisi watu wanajitokeza wengi sana, Mabibo inakuwa haitoshi. Kwa hiyo tumeamua kuwawekea ng'ombe, mshindi wa kwanza anachukua ng'ombe wawili, mshindi wa pili anachukua ng'ombe mmoja, mshindi wa tatu anachukua mbuzi wawili. Kwa hiyo ndio hivyo tumeamua kurudisha fadhila kwa mashabiki wetu wanaotuzunguka.
Wow. Nimependa Mfaume una moyo.
Na hii yote kuunga juhudi ambazo anazozifanya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan hususani katika swala zima la michezo. Je, mama yetu sio tu kwenye boxing kuna knockout ya mama, hapana, mpaka kwenye mpira kuna goli la
Ndio.
Ndio.
mama. Sasa nimeangalia wenzetu wasanii na tasnia nyingine, lakini kwenye boxing mimi nimeona bora nije na Mfaume Cup 2025 bega kwa bega na mama, na mwitikio wake mzuri. Nimefanya uzinduzi juzi Idi Pili, na mgeni rasmi alikuwa Mheshimiwa Waziri Kitila Mkumbo ambaye ni mbunge wa jimbo la Ubungo.
Ubongo.
Sasa siku ya uzinduzi tu na nimefurahi.
Watu walijaa.
Yaani watu walitamani kwamba mashindano yao kwa nini yasiende katika viwanja vikubwa labda taifa au uwanja tawi wa nje wa Uhuru. Na sasa na leo mechi ya pili kati ya Manzese ya Bongo Beach na Mabibo ya Ruanga.
Yeah.
Bwana, nawakaribisha na pia vile nitoe fursa hii kwa mawakala wanaotafuta wachezaji.
Hatari hatari.
Kiukweli mimi naona nyuma sana. Katika ufunguzi kuna watu walikuwa wanacheza mpira. Yaani kiukweli wanastahili kucheza ligi kuu. Lakini nikiuliza huyu bwana jana jezi namba 12 wa timu gani? Huyu alivaa namba 10 wa timu gani? Nasikia bwana huyu bwana yuko Ubungo tu hapo. Ana timu inawaja onekana.
Inakuuma.
Kwa hiyo mashindano yao pia kupitia Mfaume Cup itakuwa ni fursa ya wao kuonekana Kupata timu na maisha yaendelee.
Yeah, na inshallah. Mfaume, kwani kuja kwenye mpira si kuna si ni bure, mimi naweza nikaja?
Tena uzuri kwamba sikuweka kiingilio kwa timu wala kwa mashabiki kwa sababu ni uwanja wa wazi.
Mimi nikija utanika, mimi naogopa. Hamna ugomvi ugomvi.
Hamna mgeni rasmi waziri, yani jambo limefunguliwa na waziri, licha jambo la waziri, jambo la Nakozi saa 10 kamili.
Kwa hiyo nije. Afu sijawahi mimi kwenda kwenye mpira. Saa ngapi? Nije.
Karibu sana.
Ala.
Lakini mniweke karibu na nyinyi.
Kabisa.
Utaenjoy.
Faraji nataka kama Mfaume atakuwa busy, nataka wewe ukiwa hapa Faraji mimi niko hapa.
Yani ujue watu wanachukuliaje Manzese na Mabibo ni sehemu ambazo utakiwa
Ndio. Zina watu fulani hivi ndio.
Kuna vurugu ndio maana mimi nauliza, nisije nikaja nikatunguliwa mimi
hazipo hivyo.
Kuna sehemu
nikapigwa ya visa.
kabisa tumetenga kwa ajili ya wageni. Kwa hiyo ukija tutakuweka pale sehemu ya VIP.
VIP. Mniweke mbele na mnipige picha.
Na kuna ulinzi wa kutosha pale.
Habari ndio hiyo.
Kabisa.
Nakuja kweli, sio watani.
Karibu sana. Au sio? Karibu sana.
Nakuja kwenye mpira.
Karibu utafurahi na kila siku
Karibu sana.
Haya.
utatamani kuja. Yaani kama mtu ambaye hajawahi
Haya. Sasa nafikiri nitawasiliana na wewe Faraji.
Haina shida.
Nina huyu atakuwa yuko
Sawa.
kwa kweli.
busy leo. Sio sasa tena nani au na wewe utakuwa kama yeye.
Sawa. Hamna, tutakuwa pamoja.
Protocol izingatiwe, nataka nipe na mabouncer.
Yaani
Na ndio sehemu yake nako.
Yeah, habari ndio hiyo. Sasa je, jamani asanteni sana kwa kuja.
Sawa sawa.
Asante sana.
Mfaume, you are the best. We love you so much.
Asante sana.
Oh yeah. Faraji. Oh, hatari hatari.
Asante sana sister.
Thank you so much.
Hapo hapo.
Yeah.
EastAfricaRadio, together tunawakilisha. Ni asubuhi sasa.
Ndugu zangu, kama rais halali, wewe usingizi unautoa wapi?
Tunajua.